Warumi 5:12. Haraka haraka.
Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo ikawa mauti,
na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
na hiyo mauti ikawafikia watu wote ulimwenguni, kwa sababu wote wamefanya dhambi kupitia mtu huyu. Ndivyo hivyo hivyo na kwa mtu mmoja. Endelea mstari unaofuata.
Kwa maana kabla ya sheria,
Soma yote, anza 12 umalize. Warumi 5:12.
nimemaliza
Anzia 11 uje 12.
mstari wa 11, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho.
Kwa Kristo yeye sote tumepokea huo upatanisho.
Mstari wa 12,
Hapo ndio usikize vizuri.
kwa hiyo kama kwa mtu mmoja
Kwa hiyo kwa mtu mmoja ambaye ni nani?
Adamu.
Ambaye aliingiza dhambi ulimwenguni, mtu mmoja ni nani? Aha. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni kote, hata Msukuma kutokea kwa Adamu, hata Mdenge ule kutokea kwa Adamu, hata Wajaruo itokea kwa Adamu, hata Mchaga kwa Adamu. Makabila yote kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni kwa makabila yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Na hiyo dhambi ikaleta mauti. Ngoja niendelee hapo. Lakini pia kwa mtu mmoja aliyevaa mwili, Mungu aliyevaa mwili, kwa mwili wa mtu mmoja dhambi pia ikaondolewa ulimwenguni. Maanake kila anayempokea Yesu Kristo anafutiwa dhambi, si ndio? Sasa pointi yetu iko hapa, iko hivi: kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, si ndio? Pia na kwa mtu mmoja dhambi inaweza ikaingia kwenye ukoo. Yaani kuna mtu mmoja ambaye familia yake, yawezekana ni babu yake, yawezekana ni babu yake. Yule babu alienda kwa mganga akachukua dawa akaingia agano na mganga akaiweka familia yote mpaka na watoto wa mtoto wake na wajukuu na wajukuu na wajukuu wako kwenye lile agano la mganga ambalo babu yao ndo aliingiaga.
Ziko zangu
Umeelewa? Kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi ikaingia katika ukoo mzima. Umenielewa? Umeelewa vizuri? Kwa mtu mmoja uovu ukaifuatilia familia nzima. Yawezekana wewe hata ukujua ilianzaanzaje, lakini umeshangaa umezaliwa ile familia unafuatiliwa na vile vitu vya nini? Vya familia. Umenielewa? Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Kwa Kiingereza hii ndio inaitwa bloodline, yani mfatano wa damu. Umeelewa vizuri? Mfatano wa damu, damu ya ukoo. Ndio maana kuna watu huo unashangaa kwamba ukoo huu una ugonjwa wa kansa.
Maombolezo sura ngapi?
Yaani unashangaa baba aliugua kansa, bibi kansa, mama mdogo nani shangazi kansa, na wewe kansa, mtoto wako kansa, na mjukuu kansa. Umeelewa eh? Kama huyu alipata mimba hatiani, unashangaa na vitoto vote mpaka chini vinazalia nyumbani. Hey. Kama babu yako alikuwaga anaoa na kuacha, unashangaa na wewe unaolewa unaachika, na kaka yako anaoa anaacha. Hey. Kama babu yako vilimshindia njiani wakatamka kwamba hakuna atakayeweza kufanikiwa, akaishia form 2. Unashangaa kila mmoja akifika form 2 mambo yameharibika mpaka na wajukuu. Hey. Unaielewa hiyo? Eh? Mimi si muhanga, nilikuwa muhanga wa hilo jambo.
Sogeni huko viti vya mbele.
Familia yetu, ukoo wetu mimi, sawa? Ukoo wetu mimi nilikoshukia, sawa? Maanake mimi nilikuwaga mbinguni, nikashukia kwenye ukoo wa mama fulani na baba fulani. Si unanielewa? Yaani wewe ukisema mimi, wewe unaangalia mwili ndio shida yako. Mwili ndio ulizaliwa na mama na baba. Mimi nilikuwepo kabla ya mwili haujatengenezwa. Sasa niliposhukiaga, ule mwili ulipotengenezewaga, nilikuta wote wote waliotengenezewa pale mili, kuna jambo walikuwa wanalipitia janga fulani. Yaani kwenye ukoo nilikoshukiaga, sawa, hakuna ukoo wetu na watu zaidi ya 100 na kitu. Wana ukoo tu, yani wale ambao ni ukoo mmoja. Yaani kwetu mtu akifiwa hata wasipokuja wananzengo, tuna uwezo wana ukoo wakachimba kaburi tukazika, na sufuria za chakula zikawa nyingi, kwa sababu wana ukoo wenyewe wanaenda kama 200 na kitu.
Wana ukoo, umeelewa? Lakini katika ukoo ule wote, kijana alipokuwa anafika miaka 22, 24, 25, 26, 27, hajaoa wanawake zaidi ya mmoja. Huyo kapasua. Yaani miaka 26 ana wake wawili. 27 anao. Yaani kufikisha sasa hivi nina wadogo zangu mimi. Hii unamuuliza wewe ni mke wangapi? Anasema wanne. Si kama unaelewa. Na ukiangalia ka kijana kalivyo anasema wanne wewe na wanamtii bwana. Si ile roho imewakamata, umeelewa? Sasa mimi kabla ya kuokoka na miaka kama 23, 24, 25 huko, na mimi mfumo ukaanza kunijia bwana. Umenielewa vizuri? Kwa sababu mimi nimeoa na miaka kama 27. Lakini 24, 25 kawa naona mabinti wote nataka nichumbie wanne, wangapi, alafu sikuwa na viela hela, nataka nichumbie wengi wengi tu. Yaani namuona yeye namwambia nitakuoa na simdanganyi, na waza nikimuoa huyu nikimaliza baada ya miezi miwili naoa na huyu. Si kama unanielewa wewe. Umeelewa? Ashukuriwe Mungu kwa sababu alichokiwekeza ndani yangu nikiwa tumboni mwa mama. Akawa ananiwekea vikwazo. Mabinti wengine wakawa wanakataa nisiwaoe. Anasema wewe tunajua na siwafichi, nikiwa na mchumba mwingine na mwingine namwambia nitawaoa nyote. Sasa wengine wakawa Mungu anapitia wao kukataa kuolewa na mimi tena kwa sababu na mwingine namchumbia. Wakawa wanakataaga wenyewe wengine. Sio kama unaelewa. Sasa nikawa nimeoa, umenielewa? Ile mfumo wa ukoo nakupa story afu nikwambie kwa nini unabii umetoka. Nikawa nimekubali nimeoa, si ndio? Alafu wakati huo nikaokoka, si ndio? Mimi nimeoa kabla sijaokoka, ila nimeoa binti mrokole, ila mimi sijaokoka, ila akanikubali nimuoe. Kumbe Mungu alimtumia yeye ili na mimi niokoke naye. Yaani mimi nimeoa yeye binti anaenda kanisani, mimi naona kanisa. Wewe nenda tu. Anaenda kanisani, nampa na kasadaka, nenda tu kanisani. Mimi kanisa usiniambie, naona kama vile kule wanaombaomba sana, kama wao ambavyo upendi maombi. Naambia warokole wanaomba mno bwana, ukienda kwa jina la Yesu, hiyo muda natamani mimi niwahi tu niende niondoke. Sasa naambia nenda tu, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa point yangu iko wapi? Mimi nilivyookoka sasa, hapo mwanzoni nilikuwa nimefunga ndoa ya kimila. Umeelewa? Nilivyookoka ndo nikaenda kufunga ndoa sasa ya kimungu. Umenielewa vizuri? Nilivyofunga kabla ya ndoa, hapo si nimeshaokoka. Roho Mtakatifu akaniambia, hapo si tayari nimeshaokoka. Akaniambia nivunje kwanza mrorongo wa ukoo wa kuoa wanawake wengi. Kuna babu yetu mzaa babu aliingiaga hilo agano, kwa sababu na babu yetu mzaa babu alioaga mke zaidi ya moja, babu yetu mzaa baba akaoa mke zaidi ya moja. Baba sasa yeye ndo alipiga fainali, babangu mimi mzazi alipiga sijui 9, wanawake 9, yani alipiga 9 huyo. Umenielewa vizuri? Na sio wa kupita pita mtaani, wote amewajengea nyumba 9 wa mama na anawahudumia bwana. Wewe acha bwana. 9 akawa 9. Sasa Bwana akaniambia nivunje huo mrorongo kuanzia kwangu mimi na uzao wangu wasiende kule. Umenielewa? Dada zangu mimi, dada zangu walionitangulia, kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho, nina kaka dada walionitangulia. Mimi ni wa mwisho kama Daudi, na mimi ni Daudi pia, kama Daudi kwenye familia ya Yesu alivyokuwa wa mwisho, na mimi ni wa mwisho. Dada zangu mimi pia hakuna aliyeolewa na mume wa kwanza akakaa naye. Wengine wako kwa mume wa tatu, wengine kwa mume wa pili, wengine wameshatoka na mume wa tatu, wako wanaendelea na maisha yao. Wengine wameokoka wako hawana ume tena, yaani wamekuja kustuka kuokoka jioni baada ya kupata Injili, ikaingia neema ya wokovu kwenye familia wakaokoka, lakini wameshazaa, wamesema hatuolewi tena. Umeelewa vizuri? Lakini waliolewa zaidi ya watatu wanne. Wewe unafikiria hicho kitu cha kawaida? Mimi ndo nikavunja hiyo bloodline. Baada ya hapo nikaingia kwenye maombi, ile kiu ikawa inaondoka ya kupata mwanamke mwingine. Na unashangaa inakuja na unaona kawaida, hata uone kama jamii inakushangaa. Ka kijana kadogo kadogo kangu ka mtoto wa mama wa kambo. Kadogo tu, kana wake watatu, kadogo tu miaka 26 sijui. Wake watatu. Ajiulize wewe. Haleluya. Sasa hiyo Soma hiyo Maombolezo 5:7, twende haraka haraka, mtaenda nyumbani ili muwe muingie kwenye tobo. Najua unaombea nini kwa ajili ya uzao, si ndio? Maombolezo 5:7.
Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi
Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo.
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Walitenda dhambi, sasa hivi baba zetu hawapo, walishaondoka duniani, ila sisi tuliyabeba maovu walioyatenda baba zetu. Umeona hiyo? Umeielewa hiyo? Kumbe unaweza ukabeba uovu wa wazazi wako. Utaki kuzini kabisa, lakini mama yako kwa sababu alikuwa ni kiruka njia, unashangaa umeshazini tu. Unajiuliza nini? Mimi sitaki. Utaki uwe mnafiki kwa lakini kwa sababu mama yako alikuwa ni mnafiki mtaa mzima, unashangaa umeshawanafikia watu, kila mtu unamnafikia tu. Yaani unashauri kumnafikie mtu. Yaani unashangaa unafikia, ukimaliza kumnafikia, nimekosea, kesho nanafikia mwingine tena. Umenielewa? Utaki kuroga, hilo unashangaa, unatamani uende kwa mganga angalau kama uchawi ulikuta hawajaukabidhi mikoba nyumbani, unautafuta kwa mganga urogeroge watu tu. Na huku unaenda na kanisani, na bahati mbaya kama mchungaji hana kanisa hili halina macho ya rohoni, wanakupa na uzee wa kanisa kama rafiki yako. Yaani umemjua. Yaani unashangaa wanampenda kanisani, kumbe hivyo. Umenielewa? Kwa sababu mchungaji haoni, kanisa lote macho yameziba hivyo, wanampa na uzee, anaroga na kanisani, anaroga na madhabahu. Yani anafika anaroga na madhabahu, hajui kwamba madhabahu ni ya Mungu, hawezi airogeki. Lakini yeye anasema ngoja nijaribu niiroge na madhabahu. Yeye anasikia shauku ya kurogaroga tu, kurogaroga tu kila mtu. Akiona mtu amezaa katoto kazuri, ila nikaroge. Yani anawaza aroge tu, sio yeye alipokea kwa babu zake, mama zake, bibi. Umenielewa? Na watoto wanachukua hiyo. Unashangaa katoto kamezaliwa, kako shuleni, kako form darasa la pili tu, kanaanza kuangata watu wengine, kanawangata masikio, kananyonya damu. Ulinikorofisha nimekung'ata. Na damu kanairamba. Kachawi yako. Wewe uliona kanaramba tu damu, kachawi. Umeshawaona shuleni watoto wanagombana, anampiga jino hapa anaramba. Umeshawaona? Wapo kachawi. Lakini sio kenyewe, kamebeba roho. Bibi yake inawezekana alikuwa mchawi. Kanatamani tamani kuramba nyama nyama tu ya watu, damu damu tu za watu, yani kanatamani tamani. Sasa usipokomboa wako na kakiwa ndo kanakuwa kachawi tena konki. Umenielewa? Sasa kuomba sasa. Unaomba maombi kama ya Daudi. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Daudi ndo aliombaga hivyo. Utaombea uzao wako hivyo. Na wewe unaweza ukajiombea kwanza hivyo hivyo. Alafu unaombea watoto wako hivyo. Ukimaliza ndo unatafuta sadaka kwa ajili ya uzao, umeshawaombea. Mnanisikia watu wa Mungu?
5.
Zaburi ya 51:5, soma haraka haraka.
Biblia inasema, tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Tazama. Huyo ni Daudi, yaani Daudi alishakosea. Unajua Daudi, ngoja nikuchekeshe. Unajua Daudi alilalaga na mke wa mtu wa askari wake akampa na mimba. Daudi wa Biblia. Na ule akaona mambo yanaenda kubumburuka, akara mpango kwamba yule mume wake askari wake aende vitani mbele, akaambia kiongozi wa jeshi kwamba umweke mbele huyo askari ili risasi ikije mpate yeye afe, kwa sababu mke wake huku nishamalizana naye. Sasa akirudi akuta mke wake ana mimba na mimba ni ya kwangu, bosi wake, itakuwaje? Yaani kutaka kujilinda, ikabidi mume wa mke aliyempa mimba auawe ili Daudi awe huru. Umeelewa vizuri? Lakini kichwa kwake kinamsumbua Daudi sio yeye, kama wewe tu wewe. Daudi Mungu akamwambia umefanya nini? Daudi akimbia kutubu, akaenda akasema nisamee Bwana, nimeshakosea. Oh, akatubu. Lakini mambo yakawa yameshavuka, Mungu akamsamehe. Sasa Daudi akaja kustuka, kwa nini mimi hii roho ya uzinzi uzinzi inanifuata? Kwani Mungu amenipenda ndio roho hii inanifuata, nafanyaje? Ndio Daudi, hayo ni maombi yake sasa. Sikiliza, anaomba toba mbele za Mungu Daudi.
Tazama,
Anamwambia Mungu, tazama,
mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
mimi sitaki nifanye hii dhambi, ila shida niliumbwa katika hali ya uovu. Kwa nini anasema uovu? Sikiliza anachokisema.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yangu mzazi alichukua mimba hatiani. Hatujajua. Wewe ukienda mbinguni muulize mama yake na Daudi, mimba hii ya Daudi ulimpata kwa mume wako wa ndoa au wapi? Mimi sijui. Lakini Daudi anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Sasa yeye Daudi anajua mimba yake ilitokea wapi.
Kwa maana hiyo anasema kwa kigezo hiki cha mama kuchukua mimba yangu hatiani, na mimi hiyo roho ndio inaambatana na mimi, nashangaa nimeshaingiza watu hatiani ghafla ghafla. Anamwambia Bwana nisamee tu, nirehemu tu na unidisconnect huko. Umeelewa? Na wewe pia unaweza ukawa unaomba hivyo, sema mama, wazazi wangu yawezekana mimba yangu waliichukua hatiani. Yawezekana nikiwa mdogo lakini kifanyika. Yawezekana mimba yangu haikuwa sahihi, haikuwa ya hivyo, umenielewa? Unaambia Bwana nisamee, alafu nawaombea pia msamaha watoto wako pia. Amen. Maanake kuna watoto wengi wataenda kuzimu kwa sababu ya dhambi, na mpaka leo unaweza ukamzaa mtoto hata hajatenda dhambi na inasemekana mtoto ni malaika, lakini wengine wako kuzimu kwa sababu dhambi za walikoshukia. Yaani anaondoka leo akiwa na miezi 3, haendi mbinguni tena, wakati sababu ameingia kwenye mwili ule, mwili ulitengenezwa kwa njia ya uovu. Wewe uko hapa, kunawezekana watoto wako wengine ulionao hujui hata baba yao iliingia lini mimba, ila unahisi kwamba kwa sababu siku ile nilikuwa na Jafeti, lakini kesho yake nikawa na Joseph. Inawezekana huyo atakuwa ni Joseph huyu. Sasa unaangalia ni nani anakupetipeti sana kati ya Jafet na Joseph. Sawa. Mimba ya kwako na mimba yako. Unajua na mimba siku hizi, mimba yako. Sasa na yeye kwa sababu alikuwa na shida na mtoto, na yeye ni kumbe umempa si tayari mtoto wa hatia, sio baba. Wakienda kupima DNA hapa nyote mlivyo, hata ukuta baba zenu sio baba zenu. Tuyaache tu hayo. Hayo tuyaache. Wakipima DNA hapo naweza kukuta sio baba yako. Sasa umeshakuwa unasema wewe sio baba, inakuwaje? Ndio maana hata serikali inaweka gharama kubwa ya DNA ili watu wasipime pime. Yaani wewe unaweza kukuta hata mtoto uliye naye sio baba yake yule, ila anamlea, lakini mnafurahia maisha na wewe hata hujui pengine. Muulize mwenzako kwamba wewe baba yako ndio baba yako kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kama mmejuta moyoni? Kuna vitu mbona kama kuna watu wanasikitika moyoni. Tubu kwa ajili ya uzao wako, alafu ukimaliza toba ya kweli siku 3, yani omba maombi ya toba siku 3 kwa ajili ya uzao na wewe. Si ndio? Ndio maana tabia za watoto wengine hawabadiliki. Waombee kwa usiombee vingine, ombea uzao wako ili waweze kuwa bora baadaye. Ombea uzao, wewe na uzao. Omba toba, ungama, inaitwa kuungama. Halafu baada ya hapo chukua tu sadaka, lete, weke madhabahuni, tamkie neno uondoke. Amen. Hiyo nilikuwa nadhihirisha kile alichokuwa nakisema kwamba watoto wenu muwaombee toba, kwa sababu wengine yawezekana hata mtoto aliyekuwa anazungumziwa kuombewa toba mwingine huko hapa, ila Roho Mtakatifu hataki akuseme ni wewe, sio wa baba yule, mama yako akuombee toba. Sasa anaficha ile mama akuombee tu. Inawezekana huko hapa.